Nipende kuipongeza sana kampuni ya Songoro Marine Transport Limited kwa kuweza kushinda zabuni ya ushindani wa kimataifa ambayo ilishirikisha nchi mbalimbali. Kwa hiyo tukiona kivuko hicho kimetengenezwa hapa, sio walikuja wakatafutwa moja kwa moja. Serikali ilikuwa ya Uganda ilihitaji kuwa na kivuko kama hicho, ikatoa tangazo ya zabuni, nchi mbalimbali zikajitokeza, wataalamu mbalimbali wakajitokeza, lakini katika mashindano hayo yote ya mchakato huo ni Songoro Marine Transport waliweza kuibuka kidedea. Hongereni sana. Hii inatuonyesha kwamba Tanzania tumetembea ukurasa mpya, kwamba tuna wataalamu wazalendo, wazawa, wana Afrika waliobobea pia katika ujenzi wa vivuko vyenye kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo hongereni tena Songoro Marine Transport Limited. Kwa niaba ya serikali ya mkoa, naomba niwahakikishie kivuko cha MV Palm kimejengwa katika ubora wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuthibitishwa, kuidhinishwa na shirika la ukaguzi wa meli duniani. Kwa hiyo sio kwamba kimejengwa tu kwa kawaida bila kuwa na kigezo. Katika uundaji wa vyombo mbalimbali duniani ziko bodi zinazosimamia ubora wa kimataifa katika vyombo hivyo. Kwa hiyo chombo hiki kama nilivyosema hapo juu kimekidhi vigezo vyote. Ndugu wageni waalikwa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kuwawezesha wawekezaji wa ndani kama vile Songoro Marine Transport Limited na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo ya barabara na reli zinazounganisha nchi yetu na nchi tunazopakana nazo ili kurahisisha shughuli za uwekezaji na ufanyaji wa biashara za mipakani na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali zinazozalishwa hapa nchini, ikizingatiwa kuwa Tanzania imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda ambao unahitaji sana fursa za masoko ya kikanda na kimataifa pia. Na kuthibitisha hilo katika miradi mbalimbali ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuipatia kampuni hii ina thamani ya fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 25. Kwa hiyo tuipongeze serikali yetu kwa kuwakumbuka kampuni ya Songoro. Na Mheshimiwa Rais, mnavyofahamu, amedhamiria kuleta mapinduzi ya taifa letu hili kwa kutangaza heshima ya nchi yetu hii, lakini hapo hapo pia na kuendelea kuwapongeza na kuhakikisha tunawatambua Watanzania wenye uwezo wa kuleta mapinduzi pia ya kiuchumi katika nyanja mbalimbali, na jina la Songoro pia limo katika orodha hiyo.
Nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa heshima kubwa mliotupatia wana Songoro Marine ya kukubali mwaliko wetu na kujumuika nasi katika tukio hili la kuingiza kivuko kwenye maji, au kwa Kiingereza inaitwa launching, ambayo ni hatua kubwa ya mradi huu wa kivuko cha serikali cha Uganda kinachoitwa MV Palm, ambacho ndio kivuko kikubwa kuliko vyote nchini Uganda. Nataka kutoa historia fupi ya kampuni ya Songoro Marine Transport Limited. Songoro Marine Transport Limited ni kampuni bingwa ya Afrika Mashariki ya kujenga, kutengeneza meli yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 29 katika ujenzi na ukarabati wa meli aina na ukubwa tofauti tofauti. Uzalishaji wa kampuni yetu ni wa viwango vya kimataifa na ufundi wa hali ya juu kwa wateja wa kitaifa na wateja wa kimataifa. Kampuni ya Songoro Marine Transport Limited inasimamiwa na kumilikiwa Na wakurugenzi wawili wazalendo ambao ni mimi Engineer Major Songoro na Engineer Halid Songoro. Malengo ya awali ya kampuni hii yalikuwa ni usafirishaji wa abiria na mizigo kwa boti kati ya Ghuba ya Mwanza na vijiji vinavyozunguka kusini mashariki mwa Ziwa Victoria nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Mnamo Septemba mwaka 1998, mhasisi mkuu wa kampuni ya Songoro Marine Transport Limited, hayati Saleh Songoro, alinunua mali yote ya Pasias Boat iliyokuwa inamilikiwa na kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ufadhili wa serikali ya Uholanzi. Napenda kutoa historia fupi ya mradi wa MV Palm. Mnamo mwaka 2018, serikali ya Uganda kupitia wizara yake ya kilimo, ufugaji, uvuvi ilitangaza zabuni ya ushindani wa kimataifa, yaani kwa Kiingereza International Competitive Bidding, kwa ajili ya ujenzi wa kivuko cha abiria na magari. Hatimaye Songoro Marine Transport Limited iliibuka kidedea na kutangazwa kuwa mshindi kati ya makampuni yote kimataifa yaliyokuwa yameshiriki zabuni hiyo. Kivuko cha MV Palm kimejengwa katika ubora wa kimataifa ikiwa ni pamoja na kukaguliwa na kuidhinishwa na shirika la viwango vya ubora wa ujenzi wa meli duniani inayotambulika kama BV, Bureau Veritas. Kivuko hiki kimeigharimu serikali ya Uganda dola za Kimarekani dola milioni 3.3.6 ambazo ni sawasawa na pesa ya Kitanzania shilingi bilioni 7.8, na kina uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 500, magari madogo 24 yenye tani 2 na magari 4 yenye mizigo yenye tani 34.
Tulia hapo.
Hicho kinakwenda, hicho kinakwenda. Haya, kinakwenda sasa kivuko chetu.
Na 19.